Higuain Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu uwanjani, tayari kikosi kinaingia kuja kushuhudia fainali hii hapa, fainali ya daraja la pili JRS. JRS kama unavyoona vikosi vyote viwili vinakuwa uwanjani.
Rudia nyuma, rudia nyuma. Rudia nyuma, rudia nyuma, rudia nyuma, rudia nyuma. Rudia nyuma. Tokeni hapa.
Ingia haraka haraka sasa.
Ni ashirika kwa na adabu. Ni ashirika kwa na adabu, ni ashirika hii.
Maswaku. Imale kama na amolo la balambu. Na tu atenda kile osabe onu olebe. Maswaku. Maswaku. Lolo lesa. Matembo. Matembo, Matembo, attention. Oui. Kake.
Nzambia
Kila saa. Giza. Panga wachezaji, panga wachezaji. Yona, attention Yona. Cha. Maswaku. Maswaku. Ah, sasa. Ila pe ila malombele bwana. Ukabaji, ukabaji. Matembo. Bila aichunga. Maswaku.
Hata yema ta oli yema.
Bosi, chukua hivi hapa.
Mukikatole ubite kuya na watu balipwa.
Maswaku. Maswaku. Ile balo, no ile balo mapantu na wetu di.
Na samahani kidogo kwa mitambo kuwa ndivyo sivyo, lakini tayari tumeshikaza kuwa sawa. Matatizo madogo madogo yanatokea kwenye mtandao, kwenye mitambo. Hii hapa ni Gwen Media, mimi ni J4G, tunakuletea finali kama nilivyokuambia, daraja la pili JRS, na tayari tumeshakuja kuiona Aigle Noir na Espoir ID.
Na tayari kabumbu ishakuwa ndani, piga ndefu katikati. Wa kwanza kufika ni mlinda mlango huyu hapa Ibrahim. Cheza katikati, rudisha mali imetulia, piga ndefu sana kusafirisha kule. Wa kwanza kufika ni nani? Golikipa, cheza kabumbu ile, lakini mali imezama nje.
Maswaku.
Kabumbu imebatiza mtu, nasema ni goal kick.
Maswaku. Maswaku.
Bado mechi haijawa na vibe kubwa, ni finale kweli, lakini bado uwanja hujajaa. Unajua tatizo ni nini? Finale ya kibabe hii inakuwa inaendesha kidumasha kivile. Asante, mali imerudi katikati. Angalia zia za kupenya Aigle Noir nao mali pandisha ndefu sana kule. Kwa kwanza kufika kutana na kisiki kizito huku Justin karudisha katikati, Justin kacheza na Amos karudisha tayari ameshakuwa nayo. Mari kapasafirisha mali kama imefika ile, piga katikati kule tayari katika lango la Aigle Noir, cheza vizuri Gaston kapatiza kabumbu na mali imekwenda ndivyo sivyo.
Anzu, Anzu.
Gaston majaribu yake yalikuwa mazuri, lakini amecheza ndivyo sivyo. Tayari kizamesha kuwepo na kucheza kabumbu ile. Kwanza kufika ni free kick, faida kwa timu ya Aigle Noir.
Yona. Toye. Matembo. Chekana na katikati.
JRS Cup finale daraja la pili hii hapa, pandisha katikati kule, katikati leo kwa kichwa, kabumbu imerudi, ipo tena kwa Raymond.
Leka ama Yona, leka ama, leka ama.
Raymond kapandisha kabumbu kule, nani wa kwanza kufika? Uzi nambari 10 Sipito pandisha ndefu sana kule, tayari katika lango la goalkeeper kwa kwanza Swedi, na kuanzia haraka haraka huko njia za kupenya, pandisha vizuri Amanya, cheza vizuri huku kwake Amanya. Amanya na kabumbu anipasua pesa nzuri sana ile sari kule Gaston. Nini amefanya Gaston? Bado mali naishi. Majaribio yake amepiga lakini mahali imekwenda nje. Ni goal kick.
Matembo. Polo. Polo.
Amejaribu kupenya Amanya na kabumbu ile lakini inakuwa ni ngumu kutoboa kwa sababu ya stamina ni ndogo kwenye miguu. Cheza katikati, cheza ndivyo sivyo, piga ndefu sana kule, imefika.
Twende, twende, twende. Eh, Raimo.
Ongezea pulka, ongezea watu, ongezea. Twende timu.
Yupo Ibrahim na kabumbu, piga ndefu sana kule kwa Omar. Omar na kabumbu. Omar niweza kupiga pandisha ndefu sana kule. Wa kwanza kufika ni nambari 10 lakini tayari ameshakuwa offside.
Sema chungulia katikati afu utoke. Chungulia katikati afu.
Abedi
Leka ama Yona leka.
kabumbu imeanza katikati, pandisha mahali vizuri kule. Wa kwanza kucheza kwa kichwa ni Justin Naoza, lakini bado kabumbu inaishi. Mshike mshike na mali ile Nor anaweza kupenya akarudisha huku nambari 10 Stabi. Shuti nzuri sana lakini kabumbu imezama nje, inakuwa goal kick. Lakini shoot of target nzuri ambayo alijaribu mchezaji huyu Nur.
Sawa, pulka nyingine, sogea kidogo.
Cheza vizuri, ameanza na mchezaji huyu nambari 8. Cheza vizuri, kupandisha mali, batiza mali imetoka nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya
Matembo. Matembo.
ameanza haraka haraka.
Cheza na anga, cheza na anga. Cheza na anga.
Bomborusha kule. Mali imefika. Inaweza kupenya mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Aigle Noir. Wanasema jezi nyeusi nyeusi. Yule mweusi anakuwa na matatizo, anakwenda chini. Mwalimu anasema tuendelee katikati huku bado. Cheza vile, katuliza vizuri, stamina vizuri. Cheza vile. Mazambi yametendeka.
Anamwambia tulia, tumia akili Paul. Paul usitumie nguvu zaidi sana.
Ukabaji.
Nyuma ya kabombo ameanza dogo sana, pesi fupi sana ambayo imefika kwa ustaarabu mkubwa, pandisha kule ndefu sana. Batiza Ibrahim, lakini mali imetembea na kukataa uwanja na kuzama nje. Ni goal kick. Cheza ndivyo, safirisha katikati. Rastaman mali akacheza poteza, cheza vizuri kule kati, barudisha Asokolo. Fika mali imefika vizuri, safirisha kabombo kule vizuri sana kule, lakini mshike mshike bado upo sana, kisiki kizito kama imetembea, mali imekwenda nje. Kama bado naishi shika shika, inaonekana kule Ibrahim Omar cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo, amekwenda chini. Nas yupo chini na anasema kuwa ni free kick. Uangalie kesi gani ya kwanza
Mzee hapa ni sukuma. Hii inatuba.
inakuwaje hapa
Kiza attention kiza.
baada ya mwalimu mwamuzi wa kati amehesabu hatua kadhaa nyuma ya kabumbu, yuko uzi nambari 7 huyu hapa Dino pandisha vizuri, kabatiza kabumbu, lakini mali imezama nje. Majaribu yake ni mazuri, lakini hajaweza kulenga lango. Batiza kabumbu ile na mali imezama nje.
Yona mwaya manga bibi mumoya manga. Hapa Yona. Yona. Hapa ni waya ya bole manga olole bikwe balo. Hapa ni ile kwanza kupela ba kongo di. Sasa.
Ni kabumbu ya kwanza yewa kabisa. Ameanza haraka haraka, mali imefika.
Shenala dema shena akse wai.
Faida wanayo Aigle Noir, cheza kutoka Rastamani, poteza mali ile. Kaumezama bado naishi haijazama, tafuta kule Hussein. Hussein kapandisha kumtafuta mchezaji, lakini mali inakuwa ni ngumu sana. Tayari katika lango la Noro na Kabumbu, piga ndefu sana kule, hatari katika lango la Espoir, anapoteza mali, cheza vizuri, njia za kupenya, anaangalia kurudisha Kabumbu, bado naishi. Paulo karudisha kwa katikati kule, mali imezama nje. Ni goal kick, shoot off target. Paulo mchezaji huyu ambaye anaonekana sana kuvizia nyavu za timu hii hapa ya Espoir ID.
Ukabaji sasa.
Matumaini kwa tafsiri ya lugha za Kimombo. Yeah, matumaini. Cheza vizuri, tafuta njia za kupenya, mbabu bado mali inaisha. Rastaman mchaka mchaka kule inakuwa ni ngumu. Mali imefika Jacques. Pandisha ndefu sana kumtafuta Gaston. Gaston na Kabumbu, Gaston kuanza kufika, piga chenga, amerudisha kwa wa uwanja, pandisha katikati kumtafuta Johnny Dino Gaston, lakini inakuwa ni ngumu zaidi. Tena kisiki kizito, mali imenyang'anywa. Rastaman blockage inakuwa ni ndogo sana na kupoteza mali. Cheza vizuri Omar cheza kule, lakini tayari offside. Tafsiri ya mwamuzi wa bendera laini 2.
Cheza Yona we, cheza. Leka mayon. Pembeni pembeni.
Ameanza kabombo katikati ya uwanja, nani wa kwanza kufika? Amekataliwa, bado hipo, cheza ndivyo hivyo wachezaji wa Espoir na kabombo mali kwao, cheza vizuri kwa kisigino kizuri, Donis cheza mali cheza kule, cheza kikati kule mchezaji Hussein, lakini tayari ni offside. Anakwenda mchezaji uzi nambari 6 huyu Raymond kwenda kuanza mali nyuma kule,
Mzee leo, onesha. Onesha pita. Pita. Yona.
pandisha kabu vizuri kule, wa kwanza kufika nane mchawi ashafika tayari, uzi nambari 8 Raymond Ibrahim Mpira umekataliwa, piga ndefu sana kule, lakini tayari ashakuwepo Naoza Bilal. Njia za kupenya Naoza, tafuta njia za kupita, inakuwa ni ngumu Naoza. Kutana kisiki kizito, mali inakuwa ni ngumu kupenya. Rastamani uzi nambari 10 ameshakuwepo, lakini wamesafirisha mali na kuzama nje. Ni kona ya kwanza wanaipata Aigle Noir. Na anakwenda kuanzisha kona ile. Mchezaji anayevaa uzi nambari 10 ni Subi Sibito. Sibito nyuma ya Kabumbu, pandisha Kabumbu, Sibito katikati ya uwanja na kwanza katikiswa kwa kichwa. Hatari, angalia njia za kupenya bado mali naishi. Nur kukitia katikati, cheza vizuri kule na Bilal, lakini amekosa mali kutana kisiki zito tayari ashabatiza Kabumbu ile. Jaribu kupakua kwa mbele huku kumtafuta chezea mazambi, anakwenda chini mchezaji huyu Gaston, na kadi ya njano anapewa mchezaji huyu Yona, kadi ya njano amepewa
Sawa sawa captain, sawa. Hey! Yona, Yona, Yona. Tuwe tu.
Kapiteni kwanza kuagele. Ule namba 8 kule.
baada ya mwalimu mwamuzi wa kati kutoa hesabu na kumwambia kuwa acha nikupe kadi ya kuweza kuonesha kuwa wewe ni mkosefu wa adabu, mkosefu wa nidhamu, na hii hapa sio uwanja wa vita, huu ni uwanja wa kabumbu bro. Free kick anapanga vizuri kabumbu ile. Omar nyuma kabumbu, pandisha ndefu kule kumtafuta Gaston, imekataliwa kichwa vizuri mchezaji huyu Raymond. Kama inarudi kule kule, mshike mshike, tayari ametulizwa, tafuta njia za kupiga inakuwa ni ngumu. Amechezewa mazambi mchezaji nyuzi nambari 3 yuko chini huyu Amos. Amos mguu una matatizo. Safirisha kabumbu vizuri mbele huko, kwanza kufika ni mchawi. Cheza kichwa, kabumbu imezama nje. Mpira wa kurusha faida kwa timu ya Aigle Noir. Anakwenda uzi nambari 5 huyu Bitomwa, arusha haraka haraka kumtafuta Bilali. Wacheza mali ile kwa mtu na mali imezama nje, ni kona ya pili wanapata Aigle Noir. Kipenga cha moto kinalia, pandisha kabumbu katikati, njia za panya zile, wa kwanza kufika ni golikipa Swedi na kutachi, lakini bado mali naishi Abedi Martin chezea mazambi yupo chini, chezea mazambi mchezaji huyu Gaston
Dodo.
yupo chini mchezaji huyu Abedi. Kuna Abedi wawili, kuna Abedi mchezaji wa Aigle Noir, Abedi Gaston, na kuna Abedi mwingine huyu hapa mchezaji wa pozi nambari 10, mchezaji wa Espoir.
Awo maswakusha kena kidogo longe. Ama to ela ama maswaku pikela hao bibi.
Ni free kick nzuri sana, nafasi nzuri hizi kwa wale watu ambao wanakuwa na utaalamu wa kupiga free kick. Nafasi kama na hizi, mpira kama na hii hapa inakuleta matunda mazuri kwenye timu zao. Pandisha vizuri kule, hatari katika lango la Espoir, tayari amegonga kichwa na kuzama nje. Ni kona ya tatu wanaipata timu ya Aigle Noir,
Nani mbele yao? Ama mbele yao.
wanakwenda kupiga kona ya tatu.
Mbele wa mbele kidogo.
Kona ya kwanza haijaleta matunda yote ile, na kona ya pili haijaleta matunda ya pili. Tuone kona ya tatu, kipenga cha moto kinalia, mwamuzi anasema tuendelee na kabumbu, pandisha kona vizuri kule Rastaman.
Kutana kisiki kizito kimetikisa mali, lakini tayari Abedi ameshakuwepo. Piga chenga, apoteza mali Abedi. Kutana kisiki kizito, Jack cheza mazambi. Amekwenda chini. Cheza vizuri. Ni free kick wanaipata tena. Kama mbwa haitoki, wanakuwa wanazidiwa. Mpira inakuwa haitoki kwenye box ya Espoir ID. Inaonyesha kuwa nafasi nzuri ambayo wamejipatia Aigle Noir, wanachezea mle mle kwenye box ya watoki, na hii inakuwa ni nafasi hatari kwa timu kama wapo makini, inaweza kaja kazaa matunda mabaya kwao, mazuri kwa wapinzani. Pandisha free kick vizuri kule, hatari wa kwanza kufika, ametikisa kwa kichwa, hatari, mshike mshike bado inaonekana kule, pandisha kule, akarudishia. Kwanza kufika nani? Kufika goalkeeper akacheza kabumbu ule, mpesi imefika vizuri. Angalia njia za kupenda kupoteza mali. Cheza ndivyo sivyo, kachukua kabumbu yake. Angalia Noor. Noor pigwa chenga, amepoteza mwelekeo Noor. Piga ndefu katikati kule, kwanza kufika Rastaman katikisa vizuri kwa kichwa katikati ya uwanja, anacheza vizuri na kabumbu yake. Amanya njia za kupenya, amekwenda chini. Mwamuzi anamuita Hussein na kumshauri Hussein na kumwambia kuwa ho brother, sio uwanja wa mieleka, huu ni uwanja wa mpira.
Lekama, lekama, lekama Yona, lekama. Mazoku.
Tumia akili wala usitumie nguvu.
Lekama Matembo, lekama.
Kipenga cha moto kinalia, tuendelee na kabumbu, piga ndefu sana kule. Kwa tikisa vizuri kwa kichwa mchezaji huyu hapa Nahodha Justin. Bado mali ipo katikati, tafuta njia za kupenya kwa shida, pasua ndefu sana kumtafuta Gaston. Gaston wa kwanza kufika kwenye mpira, Gaston hatari katika lango la Aigle Noir. Gaston, Gaston, Gaston! Goal kick. Mali imezama nje. Gaston hesabu zake zimekwenda ndivyo sivyo, lakini ni kona ya pili wanaipata timu ya Espoir ID. Gaston
Matembo!
amekosa nafasi nzuri sana.
Kiza, kiza, kiza tucheze. Nuru.
Ni kona ya pili,
Shena, shena ulya.
anakwenda kupandisha kona. Swedi pandisha vizuri kule katikati, nani wa kwanza kufika, tikiso wa kichwa, lakini bado naishi. Mshike mshike, hatari katika lango la Aigle Noir. Cheza ndivyo sivyo, cheza wa kwanza kufika ni Kiza, tayari ameshika mali. Imekuwa ni mpira wa kutia chini na kutengwa.
Kaske. Toi katikati, toi katikati, toi nani?
Shena Raimo, shena. Twende, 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 twende timu.
Twende timu, twende timu. Kizana yao ano.
Naangalia tayari golikipa Swedi anarudisha kabumbu kule
Polo. Bado, bado.
kuashiria kisi gani ni free kick anaipata Aigle Noir.
Ah, Amra.
Anaangalia njia za kupenya, pandisha kabumbu vizuri kule, tikiso wa kichwa na kisiki kizito, njia za panya zile, mshike mshike bado anaonekana. Rastaman kafika na kutikisa kabumbu, ila tayari Swedi ametuliza wa kifua na bombo zake zote. Mchezaji huyu msajiliwa kutoka kwenye timu ya Excella na kwenda kuichezea ID Sport. Tafuta njia za kupenya na kwa ni ngumu. Pandisha vizuri, imefika kwa mchezaji huyu Bilali, safirisha kabumbu kumtafuta Nur, Nur na kabumbu, Nur mshike mshike, Nur bado anatafuta njia za kupenya, njia za panya. Anaangalia piga mkange nani na kataa kabumbu, anaamua kumrudishia Naoza Bilal. Tafuta njia za kupakua, inakuwa ni ngumu kupoteza mali. Kabatiza vizuri kumtafuta Gaston, lakini kabumbu imekutana na Kashindi, kautikisa moja kwa moja kumtafuta Abedi. Abedi kasafirisha kabumbu, ametulizwa vizuri kwa kifua kwa Abedi. Kiangalia njia za kucheza vizuri, hata njia za kupenya na kwa ni ngumu sana Abedi Martinez, mchezaji huyo wa timu ya Aigle Noir. Safirisha kabumbu imefika tayari kule Bilali. Bilali piga chika kwa imekubali ile baba mzazi. Bilali na kabumbu. Bilali anakwenda chini.
Wanasema kuwa ni shoot of target, goal kick, mpira wa kutengwa na kuanza nyuma.
Bulga! Bulga! Lola ole, lola ole. Omule ko mule kap.
Swaidi ameanza kumtafuta Naoza Justin. Justin na Kabumbu anaangalia anze na nani? Kasafirisha mbele kule katikati, kutana na Rastaman kauchekeza kwa kichwa. Mali imezama nje, mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Espoir i2. Anakwenda kurusha haraka haraka Omar. Kitana kisiki zuri, cheza vizuri. Sibito. Sibito na anafuatwa na Naoza Justin. Nyuma ya Kabumbu Sibito, Justin anaangalia, anapandisha vizuri Sibito, inakuwa ni ngumu kupenya. Bado Kabumbu iko juu kwa juu. Kwanza kufika nani Asekala cheza kule, kamrudishia Naoza Justin. Nyasi nikatoa pesi nzuri sana, imefika hii. Pandisha akasafirisha Kabumbu kwa mtaalamu mzee uzi nambari 7 huyu Dinos. Mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Aigle Noir. Anaangalia anze na nani? Pandisha Kabumbu. Utana wa kwanza amekataa na kibuti. Cheza vizuri. Njia za panya mahali bado naishi. Tayari Sibitu mali imezama nje.
Tendance refa, tendance.
Aya, ni free kick. Mpira wa kurushwa. Arusha Kabumbu ile haraka haraka. Wa kwanza kufika bado mali naishi. Amefika pale tayari. Bilal cheza mali fika kule Donis akasafirisha Kabumbu ile. Tafuta mchezaji huyu hapa. Piga ndefu kule. Lakini watu wako chini. Ni free kick. Nasema kuwa ni free kick faida kwa timu ya Aigle Noir.
Hapana, hapana refa.
Asichukulie balo.
Yaani mchezaji akichukua baluni ni
Asichukulie balo. Kunyang'anya tu balo ni kosa. Bwana.
Pandisha Kabumbu katikati. Amecheza vizuri. Paul cheza vizuri kwa kufika kule kutikisa Sef Mazambi.
Sawa. Haina shida, haina shida. Yona abo choka ojo, abo choka ojo.
Mashabiki wanakuwa wanaingia uwanjani na vibe zao. Nilikwambia ni finali ya kibabe sana, kukutana na timu mbili ambazo zikifika final zinakuwa haziachii kombe.
Abedi, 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 Abedi.
Na tunaona mashabiki hatujui na wa timu gani hawa.
Jwele ya ya ojo.
Haya bwana, turudi. Free kick pandishwa vizuri kule hatari katika lango la Aigle Noir. Cheza kule Kabumbu bado inaishi pale pale. Njia za kutafuta kupenya, kabatiza vizuri mchezaji huyu Asokolo, mali imezama nje. Ni mpira wa kurushwa. Mashabiki wa Espoir wanaingia na mbwembwe nyingi sana. Ni vibe kubwa sana. Mchezaji bado yupo chini. Wanaangalia huduma ya kwanza, je, ataendelea na kabumbu au la? Cheza vizuri. Tafuta njia ya kupenya, inakuwa shida. Cheza kule Mazambi. Ni free kick. Nyuma ya kabumbu anasimama pale Amanya. Ozi nambari 13.
Kiza attention, Kiza attention.
Kabombo inaitwa pandisha kabombo hatari kule, tikisa vizuri kule Gaston, lakini mali imekataa kuzama kwenye nyavu. Kama bado anatembea, piga ndefu sana kule kumtafuta nahodha Bilal. Bilal amepita na kabombo ile. Hatari Bilal na mpira. Bilal asafirisha, piga chenga, imekubali baba mzazi. Ingia katikati utafuta njia za kupenya na mali, kasafirisha mali kumtafuta Kisubi au Sibitu, mali imepotea. Cheza ndivyo sivyo, kama kabatiza vizuri Abedi. Lakini imekutana na kisiki kizito Abedi Armats, mchezaji huyu kama nilivyokuambia, timu ya Aigle Noir kuna Abedi uzi nambari 2 mlinda mlango huyu wakati, na pia kuna Abedi uzi nambari 10 mshambuliaji wa timu ya Espoir. Cheza ndefu sana kule, angalia njia za kupenya, safari imekuwa ndefu. Cheza ndivyo sivyo, mazame yametendeka pale, akasema kuwa ni free kick.
Alitoa ongoba.
Ni free kick faida kwa timu ya Espoir.
Kama wetu.
Pandisha kama katikati, piga ndefu sana kule, shikane, lakini Kiza anakuwa kwanza kufika kwenye kabumbu na kutuliza kabumbu vizuri sana.
Pembeni, pembeni, pembeni Kiza.
Kiza kapandisha mali katikati, mwalimu akimwambia pembeni, yanamuona naoza Bilal. Kacheza wa kwanza kwa kichwa huku Jack pandisha mmoja kumtafuta Asokolo, lakini tayari Swedi msajiliwa amesha kuwepo na kucheza kabumbu vizuri. Cheza mshike mshike tayari. Dino cheza tu pesa, lakini anacheza mazambi mchezaji huyu hapa Amanya.
Ewa mtaribu balo man.
Hii mechi mshaiharibu.
Refa, refa.
Bana, mimi ni J4G 255 naishi huko.
Piro utaribika. Umwambie shanje mumwambie refa.
Piga katikati katika mali nakataa kutoka. Pandisha ndefu sana kule kumtafuta Bilal. Piga ndefu tayari ameshakuwa Nur. Nur kampakulia Bilal, Bilal kataa kula, lakini golikipa tayari ameshakuwepo na mazambi ameonekana. Kibendera anasema kuwa ni free kick, lakini kibendera line tu, bila kusahau ni mwenda pole. Wachezaji wawili wanapewa adhabu kadi ya njano, wachezaji wawili. Inaonekana kauli imetoka ndivyo sivyo.
Ni finali magarama imefanyiwa.
Subitu
Ndio kitu ambacho utamwambia kushanje ni finali.
amepigwa kadi ya njano
Anaenda kuchukua balo eti kwamba ni pote.
na naoza Justin amepigwa kadi ya njano.
Shanje mwambie ajirekebishe. Saluti. Yanasi. Au mewe. Ina mumi.
Inakuwa ni njano tatu ambazo zimetoka kwenye uwanja huu hapa, mechi hii hapa ya kipindi cha kwanza dakika 45, kadi mbili zimetoka kwenye timu ya Aigle Noir na kadi moja inaonekana kwenye timu ya Espoir.
Kabaji Matembo kabaji.
Mali katikati kutana na Abedi. Abedi ashasafirishia Nur. Nur kasafirisha ndefu sana kule, tia mbele tukimbizane. Kama umefika tafuta njia za kupenya kule, no. Mali imezama nje. Shoot off target. Nafasi nzuri ameipata, lakini inakuwa ni ngumu kuweza kutuliza kabumbu na kutafuta pointi tatu muhimu fainali ya kibabe zaidi. Nafasi nzuri wanapata timu hii hapa, lakini wanakuwa wanakosa utulivu. Washazara Karaka na Ibrahim. Ibrahim safirisha vizuri, bado mali naishi, pandisha vizuri Zaja Abedi. Abedi angalia njia za kupenya. Abedi kasafirisha vizuri kule kati, lakini tayari Kiza ni wa kwanza kufika kwenye kabombo. Piga ndefu sana huko,
Wilo tembea tembea na balo tembea. Nyata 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 chaono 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 twende.
cheza na Mbabumbu Bitomwa, safirisha moja kwa moja kwa Asokolo. Asokolo kacheza mazambi. Tafsiri ya mwamuzi anamwambia tuliza kabumbu, inakwenda chini. Anaitwa mchezaji huyu, ni free kick, faida kwa timu ya Aigle Noir.
Angalia njia, pandisha kabumbu vizuri kule. Mambo ya kufika pale nakataa, cheza vile hatari katika lango la Aigle Noir, lakini wamepangua mali ile. Cheza vizuri wa kichwa naoza, lakini mpira umekataa kupita. Justin cheza vizuri kwa kusafirisha kabumbu na amefika, yuko nayo Nur chana kisiki zito, mali imenyang'anyiwa.
Refa, Orje.
Cheza vizuri kule, offside,
Ye.
offside.
Dema le kama dema.
Dima
Ale tanguya na.
piga kabumbu, pandisha vizuri kule, katalewa kichwa na mlango huyu. Angalia njia za kupenya, mshike mshike, safirisha mali, cheza vizuri, lakini tayari amesha kuwepo offside mchezaji huyu hapa anaitwa Gaston, mchezaji ambaye anakuwa hatumia akili na utulivu mkubwa sana wa kupiga mpira. Nafasi kama tatu hivi tofauti na ile nafasi ambayo alipata ya offside nzuri ambayo ashakutana nazo uso kwa uso na golikipa, lakini anashindwa kufanya haki. Kama umeanza nyuma huko, pandisha ndefu sana kule, ikafika kwa mchezaji Asakolo, kataliwa huko, cheza kabumbu imezama katikati, mshike mshike katikati ya uwanja, Asakolo kataliwa huko, piga ndefu sana, lakini tayari Justin toa pesi nzuri sana, mali imezama nje kwa Amanya, anarusha haraka haraka kabumbu.
Pole pole tu.
Dino mchezo mazambi, tafsiri ya waamuzi wakati anasema kuwa ni free kick ambayo zikafungia macho
Refa ni huku.
kwenda mchezaji huyu Zina Omar, huyu nambari 14,
Raimo, attention, Raimo. Wa kwanza Raimo. Wa kwanza Raimo.
Omar pandisha kabumbu, lakini imekataliwa na Rastaman.
Opi unorefa.
Tena anakimbia haraka sana kwenda Omar kurusha kabombo ile. Ameanza haraka haraka kucheza kabombo, njeza kupenya Hamanya tena kisiki amekwenda chini Hamanya. Ni free kick, faida kwa timu ya Aigle Noir.
Fulga. Shenambolo.
Pandisha kabombo, kataliwa kichwa vizuri na mchezaji Ibrahim, piga ndefu kumtafuta Gaston, kutana kisiki zito, bado naisha, bado mali naishi, wanakwambia aishi pakeleweke, mshike mshike,
Avantage refa.
mazambi ameonekana,
Abunya kabalungi.
ni free kick, anaitwa mtu, kadi ya njano anaonyeshwa mchezaji huyu hapa Jack.
Yona. Oh kidogo, oh kidogo, oh kidogo.
Ni kadi ya pili wanapewa kipindi hichi cha kwanza, wanapata kadi mbili wachezaji wa Espoir Ide Nahoza, Justin na mchezaji huyu hapa Jack. Pandisha kabumbu katikati kule, mtafuta Nur. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakatika, tusubiri tuweze kuona nani ambaye atachukua ubingwa na anatoka mshindi kwenye fainali hii hapa ya Kibabe JRS Cup daraja la pili. Hii hapa ni mechi ya kibabe zaidi kati ya timu ya Aigle Noir pamoja na Espoir ID. Wote wababe hawa wakifika fainali lazima kila mtu awe na Atoke na ushindi. Sijui sikia leo nani atakubali kubaki, nani atakubali kwenda na ushindi nyumbani. Bana, mimi ni J4G nikiwa Higuain Media, bila kusahau nilikuwa na Marishar la tatu uwanja huu hapa maarufu uwanja wa Bajuma, na tayari umeshakuwa uwanjani timu zote mbili, na mwamuzi wa kati anaulizia walinda mlango, je, wako sawa na kuita wachezaji waweze kuingia ndani haraka haraka. Tu nikupatie darubini ya kipindi cha kwanza. Timu zote zilikuwa size moja, nizamu pia na nafasi ambazo walipata nzuri, lakini hawajatendea haki. Nikiangalia timu hii hapa ya Sport walikuwa na nafasi nzuri sana, walipata ni kona tatu, lakini walikuwa hawajifanyia vizuri Espoir, na wakapewa kadi mbili za njano. Mchezaji huyu hapa Justin amepigwa kadi ya njano, Ibrahim Uzi Ibrahim Jack naye akapewa kadi ya njano. Pia tukienda haraka haraka, timu ya Aigle Noir nao walipewa nafasi nzuri, walipata kona tatu, lakini hawakuchezea haki, na pia walipewa kadi ni tatu, kadi mbili za njano. Alipigwa Yohana, akaja akapigwa huyu hapa Bitu uzi nambari 10. Tuende tuweze kushuhudia kipindi cha lala salama, nani ambaye atakayeibuka mshindi kwa siku ya leo. Kabumbu inaendelea tayari, mpira unaendelea, piga ndefu sana kule, wa kwanza kufika, cheza kwa kichwa Rasamani, kupandisha vizuri kule kumtafuta uzi nambari 8, mchezaji huyu hapa anaweza kupenya Ibrahim, kutana kisiki kizito, Ibrahim karudisha nyuma huku, mshike mshike bado unasumbua kule, mali imezama nje na mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya
Kachocha mapoto chani.
wanakwenda kurusha Espoir. Espoir ide cheza vizuri kule, anza mpira chini kwa chini, njia za kupenya. Beto amekutana kisiki kizito sana, kimecheza kabumbu na kuzamisha nje kabumbu. Ni Paul. Mabadiliko yanafanyika hapa, hatari kule, cheza ndivyo sivyo kule, Rashid cheza katikati kabumbu, mali imefika, akatuliza vizuri mchezaji Jack, piga ndefu sana kule kusafirisha kabumbu ile, lakini imekataa bado bado anayo mali. Cheza ndivyo sivyo, hatari katika lango la Aigle Noir, mshike mshike bado inaonekana, kabumbu ile inatembea, mali imezama nje. Tafsiri ya kibendera laini tu, mwenda pole anasema kuwa tayari mali imezama nje. We
Bendera msimu.
Simaliza kazi ya juu.
Bendera msimu.
cheza vizuri, tayari kule katika lango la Aigle Noir, mshike mshike, lakini tayari mchezaji huyo Kashindi poteza mali, cheza vizuri bado kule, cheza vizuri, toa pasi nzuri, cheza vizuri, pandisha mali ile, mali imezama nje, ni goal kick.
Nasikia? Niko ile
Mchezaji huyo Abedi tafuta njia za kupasua, lakini inakuwa ni ngumu sana.
niko ku L3.
Mabadiliko, mabadiliko, cheza vizuri anko. Mabadiliko anafanyika hapa, anakwenda nje mchezaji na
Mimi niko napenda niongee na niko napenda niongee
Justin anakwenda nje,
nasikia? Nilikuwa pia tuonane choo na
anaingia mchezaji Bendera nambari 11, hatari katika lango la Aigle Noir, lakini golikipa tayari ameshakuwa kwanza kufika na kucheza kabumbu, piga ndefu sana huku,
tapi yangu maana tulishapata ile magogo isema magogo iko tayari. Kwa sababu niko huko mbali.
cheza vizuri kwa kichwa, cheza kule chini kwa chini, pandisha mali juu, shika kushike, kama una kichwa uchezi kabumbu bro, cheza kule, kabumbu haijatulizwa chini, ipo juu juu kama bendera, kichwa kwa kichwa, sare tana vizuri, mchezaji wa nambari 10 Subito, Subito kamrudishia bendera, cheza mali, cheza katikati, Fika kabumbu vizuri pale kwa Bedi. Cheza mali Bedi. Kabumbu imetuliza vizuri na Jack. Pandisha kabumbu hiyo. Tayari ameshacheza mchezaji namba 15 Bitumwa, rudisha katikati.
Namba 3 bwana,
Safirisha kabumbu. Tulizwa na mlinda mlango huyu Hussein. Hussein kapisha katikati, kuna kwa kuna mtu. Tayari ameshakuwepo Bisu.
Ibra mguani, Ibra mguani,
Pandisha katikati, mshike mshike.
Messi.
Mali imesafiri sana. Amekutana na kipa Kiza na kucheza kabumbu. Lakini mchezaji yupo nje.
Hakunaga finali nyepesi yenyewe dipende Ingia kati Sobibo.
Cheza nyuma. Safirisha kabumbu. Fika mchezaji wa kwanza kutacha kabumbu na kurudisha.
Wewe Ibra wetu mke baba.
Cheza katikati kule Ibra. Yona. Mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa. Cheza vizuri.
Yake baba, angalia mbele kwa mpira.
Angalia, safirisha kabumbu. Njia za kupenya zile inakuwa ni ngumu. Cheza ndivyo sivyo.
Kaka.
Sasa ni free kick.
Naye kwanza yeye wetu baba balola.
Faida kwa timu ya Aigle Noir.
Kuumiza ni kuumiza. Kula anaumia wetu anaumia anatulia. Huyo naye atulia kwanza.
Bati. Bati. Yendo
Free kick.
Bati.
Unaisha ni? Mbona kuliko
Eh. Kama ni jwele bora.
Rudi nyuma,
Kama ni jwele bora sisi kama finali.
rudi nyuma. Watarudi na wenyewe, rudi. Cheza vizuri. Pandisha vizuri free kick. Anaangalia anze na nani?
Kuja nani?
Pandisha migongo kwenye ukuta. Mali imekataa, pandisha kule imekataa vizuri. Mchezaji huyu hapa, mchezaji Amanya, na mali imezama nje.
Espoir sumu daima mbele.
Kabatiza kabumbu ile. Imezama nje. Tafsiri kwanza kwa mwamuzi wa kati anasema kuwa ni kona ya kwanza ya mchezo. Kipindi cha pili, kona ya kwanza wanaipata. Kona ya kwanza kipindi cha pili. Mabadiliko,
Mpya zizi Espoir.
mchezaji anatoka nje. Mchezaji namba 3 Amos.
Wewe Esamboi. Msituvunjie, hakuna goli hapo eh.
Pandisha kabumbu. Cheza kwanza kule nani? Sukuma safirisha, mali inakuwa ni ngumu. Gaston anampangua mali ile. Piga ndefu sana kumtafuta. You know. Mshike mshike hatari katika lango la Gesport, cheza katikati kule wa kwanza kufika. Golikipa amejana ndivyo sivyo. Lakini bado anayo Swedi. Ucheza nini brother? Cha kufanya nini brother? Swedi.
Vizuri mazambi amecheza katikati ya uwanja. Hesabu mbili ambazo zitafanyika kwa timu zote mbili. Sababu moja Justin pia kipenga cha moto kupandisha kabumbu. Umetikiswa vizuri kule. Kabumbu amerudi kati, pandisha, safirisha.
Kaka, anatembea na majeri sana.
Katikisa vizuri Jack. Na golikipa Kiza akautuliza kama hataki.
To baba bakirudisha nyuma kule kule.
Cheza vizuri chako mbili chali, cheza mwalimu mpira, tafuta njia za kupenya na kwa ni ngumu. Vizuri kupandisha mali katikati ile.
Messi baba.
Mali afika kataa. Rusha katikati. Cheza vizuri kwa kichwa.
Weka we Ibra wetu huyo bado
Safirisha kabumbu, mali imefika, toa pesi.
mbele baba wale wanaume.
Cheza vizuri. Mwenyewe kosa mali. Mchezaji amekuja mlinda mlango na kubatiza mpira ule na kwenda moja kwa moja hadi nje. Mpira wa kurusha umerushwa haraka haraka. Mali imezama nje. Yohana wewe. Yohana akacheza na mali ile. Safirisha haraka haraka. Nasema amerusha makosa. Mpira wa kurusha kwa faida yake. Hiwe Aigle Noir. Ameanza haraka haraka. Cheza mazambi mchezaji huyu. Bendera. Cheza kwa Rastaman. Piga vizuri.
Wetu
Kataliwa kabumbu pale kati.
Seba baba mchanganye, piga mbele.
Mali imezama nje. Ni mpira wa kurushwa. Ameanza haraka haraka faida. Ni free kick. Wanaipata tena timu ya Espoir. Bado 0-0 timu zote mbili. Finali hii hapa ya Kibabe JRS. Pandisha kabombo katikati kule uwanja, tayari katika lango la kwani tayari imepanguliwa vizuri. Cheza kutuliza vizuri wa kifua.
Msimshike.
Cheza ndivyo sivyo, cheza mazambi mchezaji Justin. Pandisha haraka haraka Justin. Wa kwanza kufika ni uzi nambari 5 Justin. Wako wawili wote wa timu moja, Justin uzi nambari 5 na Justin uzi nambari 17 nahoza. Pandisha kabumbu. Cheza vizuri Hussein. Bado Justin. Justin tafuta njia za kupenya na kwa ni ngumu. Cheza vizuri Hussein.
Baba sheba ajue kisi bataki.
Hussein. Cheza vizuri. Zaji.
Wapi baba?
Jacques. Katikati. Ndivyo sivyo. Nahoza Justin Seba. Pandisha kabumbu, piga ndefu sana kule. Tayari amefika. Imesha kuwa offside. Ni offside. Mchezaji yule ambaye anakuwa hajiangalii vizuri, hajichungi vizuri huyu Gaston. Cheza vizuri kwa kichwa pale vizuri na Bendera. Atafuata Yona. Yona kapangua mali ile kutoka.
Messi, msinivunjie.
Cheza vizuri. Jedon pandisha vizuri. Njia kupenya mali bado na Ismail imezama nje. Mpira wa kurushwa. Anakwenda haraka haraka kurusha kabumbu. Omar ameanza haraka haraka kule kabumbu. Imekataliwa na kiboko, bado mali inaishi. Cheza vizuri, njia za kupenya na kwenda chini. Ni free kick.
Benga pandisha free kick ile hatari kwa kuanza kufika ni golikipa Kiza. Ameanza haraka haraka kupanua uwanja mchezaji huyu hapa Bitomwa. Bitomwa na Kabombo. Bitomwa akasafirisha mali ile. Bitomwa amekosa mali, mali imezama nje baada ya kusongwa sana na Justin. Pandisha kabumbu ile, cheza vizuri kwa kichwa, bado mali imezama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Espoir Ide. Kwenda haraka haraka, Hussein kasafirisha kwa Abedi. Abedi kasafirisha kati kule, mali imezama nje na kwa ni goal kick. Pandisha vizuri kabumbu, mali imefika kwa Bendera, lakini Bendera amecheza mazambi. Mchezaji anaitwa Jack anaambiwa kwa ana kadi ya njano na atulize pressure, akiendelea anaweza akapewa kadi nyingine na kwenda nje.
So babwela jezi chaka lolo techo ina longe.
Jack
Jezi ya kalolo techo ino ya kalongo mkongo. That's why maana jo so babwela jezi ya ya bale basafi.
cheza vizuri,
Msinivunjie mama eh.
pandisha kabumbu vizuri kule, tayari kule kwanza kufika goal! Mali imekataa, mali imegonga nguzo, mali imegonga nguzo. Nafasi nzuri ameipata tena, lakini imekuwa ni ngumu zaidi. Abedi,
Ile namba tuijue haijulikani. Ile refari kisoka ile jezi ine.
Hapana, tunaona tunauliza tu ile ni namba ngapi basi tukujibu.
Kisoka ile jezi haijulikani.
Badilisha jezi,
nafasi nzuri ameipata timu hapa ya Aigle Noir, lakini wanashindwa kutumia akili na utulivu. Mali imezama eh.
Tunauliza kama ile namba ngapi?
Kadi nyekundu inatoka,
Hii jezi
kadi nyekundu inatoka mwalimu kocha.
Jezi wewe ndo unafanyaga yote, wewe ndo unafanyaga yote.
Akalula jezi kibitu
aka lola jezi ikitoka tena.
Nimeandika sifuri kwenye listi, angalia hapo inaandikwa Baraka, nimeandika sifuri kwa sababu jezi hazikuelewi.
ole mpela.
Tawito ba jezi asikane ndona ole bantu bakena.
Ni mosaka elele namba ngapi?
Sasa mimi nitamweka mtu ambaye ana namba jezi hapo.
Yani baba dirisha makusudi. Yaba dirisha makusudi. Elele namba 3 yaba dirisha makusudi. Ole mpela. Baki wewe. Yi.
Taule shida.
Ole mpela yi.
Eno jezi deshi ebe bale bajale ole ka.
Makusudi. Yi.
Eno jezi deshi.
Leka mie, leka mie, leka mie, sasa leka mie.
Ojimuna mpela be nono lo ezo. Mbona watu ide bale ole.
Bado vurugo, inaonekana kuwa jezi za zinakuwa ni ndogo,
Obejuale. Ayi ni nijewe. Ili nikumanya. Umubadilisha namba ngapi? Ele namba ngapi?
Kisoka hii jezi haijulikani.
jezi ya mchezaji Espoir.
Jezi ni moja, hii ni sifuri.
Nisikilize kwanza mwalimu, nisikilize kwanza, usiwe kama kucheza nani wa kusomea balo.
Ilionekana sifuri. Mimi nimesomea.
Nisikilize.
Sasa kula hatari, mshike mshike unaonekana, piga ndefu sana kule, inakuwa njia hatari kusafirisha kabumbu, lakini ikataa na mlango huyu, piga ndefu kautikisa kwa kichwa Force. Cheza ndivyo sivyo, angalia njia za kupenya na kuwa ndivyo sivyo, cheza katikati, pandisha vizuri kule kumtafuta Justin. Justin mali imetembea, bado naishi, mali imezama nje zaidi ya Justin.
Cheza vizuri, mshike mshike. Cheza vizuri. Justin fika mahali naishi. Pandisha kule kabumbu, umetikata kwa kichwa. Mshike mshike bado anaonekana. Mpira hujatulia.
Kimbia Bulga, kimbia. Kimbia Bulga. Kimbia hiyo.
Bware. Bware.
Ndani mwaga mwaga.
Bware. Bware nani? Bware nani?
Simama, simama, simama.
Lakini wa kwanza sio Bware, Sia. Mali tayari golikipa ameshakuwa nayo mchezaji huyu hapa Kiza. Angalia njia za kupenya, pandisha kabumbu. Safirisha kabumbu, lakini imefika ni free kick. Mazama yamefanyika pale, mchezaji yupo chini. Imani mtatuia razi, hali inakuwa sio nzuri kwangu. Mabadiliko yanafanyika tena. Sia anaingia na Gaston anaenda nje. Gaston anakwenda nje, anaingia Sia. Anakwenda kucheza hisia za kocha na hisia za timu pinzani. Pandisha kabumbu, tikisa kichwa vizuri, lakini bado walinda mlango wana songa songa. Mali katikati, pandisha kati kutafuta Justin. Justin na kabumbu. Justin akasafirisha kumtafuta mchezaji Dona Dino. Anza haraka haraka kule, kabumbu kasafirisha kule. Faida kwa Aigle Noir. Piga chenga imekubali mzazi, safirisha kabumbu vizuri kule, wa kwanza kufika nani? Cheza vizuri Ibrahim, huyu namba 8. Kabumbu imetembea mpaka kwa Kashindi. Kashindi kapiga moja, mali imezama nje. Cheza ndivyo sivyo, Kashindi mali imezama nje. Mabadiliko.
Saluti, kali, kali mwanangu, kali.
Mwambie Moro.
Sadiki.
Mwambie Moro
Kali.
Sadiki.
aingie namba. Uone tena namba.
Sadiki.
Kaze pale, sio uangalie tunavyo.
Kisoka mwalimu, hii jezi haistahili kucheza hii jezi.
15.
Huu mpira wa Kongo wa baraka kwenu, hii jezi haistahili kucheza hii.
Tunahitaji maombi.
Cheza vizuri kule, hatari katika ndivyo sivyo, mshike mshike bado anaonekana. Mali inaendelea.
Kocha wetu amesomea ukocha.
Jezi weka hapa jezi ya mtu mwingine.
Ile orodha wote wanazo.
Wanazo. Umeona haiwezekani.
Wanazo nini? Wanazo nini?
Umeona?
Wanazo nini? Kisoka, kisoka hii jezi haistahili.
Bana, mimi nina elimu kubwa bana. Nina elimu kubwa, sawa?
Hauna elimu, ulisomea wapi?
Nina elimu kubwa.
Hauna elimu.
Na kitambulisho anacho.
Hatari kule. Hatari Aigle Noir. Tayari Kiza amesha kuwepo.
Na kitambulisho anacho. Na kitambulisho anacho.
Upandisha vizuri. Katikisa kwa kichwa vizuri Abedi. Cheza chini, ni free kick. Amecheza mazambi mchezaji huyu namba 20. Nur.
Bana wao kanisa kwaya kwa. Maneo bayaka. Kocha wetu kavalia mkanda
Haipo. Hakuna namba 0 kwenye soka mwalimu, namba 0 haipo. Namba 0.
Bombo katikati, lakini tayari ameshafika Raymond. Raymond kupoteza kabumbu ile, piga kisigino kizuri kumtafuta Justin. Kabumbu inafika kwa Justin, Justin na kabumbu. Justin! Lakini bado bali imegonga kwenye kisiki. Mali imekataa kuzama. Justin amejaribu kuifuata lakini ilikuwa ni ngumu. Kabumbu inarudia, tayari cheza vizuri. Vita wamecheza, angalia jinsi za kupinya kule. Rudisha kwa Naoza ja. Sena kurudisha au kumpatia Abedi. Abedi kutoka katikati.
Peleka mbele Moro.
Kumpatia Isa. Isa Ya kupandisha kule, lakini kunakuwa hisia zake zinakwenda ndivyo sivyo, na kwa kuna mtu Swedi ameshafika. Kiza huyu kumradhi, na kucheza kabumbu Kiza na kumtafuta Bet, mali imezama nje,
Bora maisha zake mwitieme. Wengine wanaishia
imeanza nyuma huku kumtafuta Ibrahim. Ibrahim safirisha kule kati, kakataa kwa kichwa Yona cheza kisigino, anapoteza kubani, pandisha kabumbu, fika kule Justin iko vizuri Justin,
Sogea Hussein, sogea Hussein atapiga.
lakini golikipa shaucheza. Kiza safirisha kabumbu, cheza vizuri Rastaman uzi nambari 10 vichwa pitana na nahodha kamchezesha na kamlisha mpira ile, mali imezama nje, ni ya kurusha mpira kurushwa haraka haraka, mchezaji uzi nambari 2 huyu Abedi, pandisha kabumbu, cheza kabumbu, kwanza kufika Abedi kacha mali, cheza vizuri Barak, mali imetembea zaidi na kuzama nje, ni mpira wa kurushwa. Shafunga mara pili.
Mimi
Biasha haraka haraka kabumbu, ali safirisha mali vizuri, pandisha mali imezama nje. Mali ameanza nyuma kule Swedi Akiza huyu, pandisha kabumbu vizuri, cheza kule, mshike mshike bado anaonekana,
Hizo sababu ni rangi rangi.
pandisha kabumbu, mali imezama nje,
Ni chuma ndio amepaka hiyo. Na ni rangi ya dhahabu.
pandisha kwanza kufika, ametikisa kwa kichwa, tafuta njia za kupenya Baraka. Baraka bado na kabumbu, safirisha, lakini kutana kisiki zito, mali Kashindi amekataa na kudhamisha mali nje. Kashindi mpira unarushwa haraka haraka, cheza vizuri, amecheza mazambi mchezaji huyu
Tubyale makombe.
Dino,
Nyuma takani ya chino chinge mbuji.
ni free kick ile, na tayari huko Bilali ametia kuta pale, free kick. Chakamo vizuri katika lango la kwanza kufika Rikiza amecheza vizuri, safirisha mali kitu na tafsiri ya mwamuzi wakati anasema amefanya mazambi, ni free kick, ni free kick faida kwa timu hii hapa ya Aigle Noir baada ya kufanyiwa mazambi. Mabadiliko ni Sabo anakwenda nje, Abedi namba 2 huyu.
Sena anakwenda nje. Ameingia hatari kule, mshike mshike.
Haki ya Mungu ni kama haki ya Mungu.
Nafasi nzuri ambayo wameipata lakini wameshindwa kutumia akili. Cheza vizuri. Batiza mtu mali imezama nje, lakini bado ni faida kwa timu ya Aigle Noir. Oya. Oya. Jina Joshua. Mabadiliko, anaingia Joshua. Joshua anakwenda Nur nje. Anakwenda nje. Noro anaingia jezi nambari 3 Noro. Lakini naona mwamuzi wakati anakuja meza kuu, wanakuja fanya mawasiliano. Dakika 90 zimekatika na mwamuzi wakati amekuja kuongeza dakika 3 tu za kufidia dakika ambazo zilipotea kipindi chote cha dakika 90. Dakika 3 za maangamizi tuweze kuweza kumwona nani mali imezama nje baada ya kupiga free kick ile. Na dakika 90 zote zimekatika, timu zote hizi nyavu hazitikisika. Subiri tuangalie kwa dakika 3 ambazo ameongeza mwamuzi wakati. Je, nyavu zitaongea nini? Pandisha kule. Anatafuta njia za kupita. Cheza ndivyo sio, pandisha ndefu sana kule. Hatari. Amesha kuwepo tayari. Tunaweza kupenya hili. Lakini mali imeshafika tayari kwa Swedi.
Tutasalimia tere yote hivyo, tutasalimia watu wote kwanza kule.
Na Zambi. Mchezaji yuko chini.
Bas.
Pandisha kabumbu katikati. Pandisha mali ile. Cheza vizuri.
Kompyuta upya. Iko mpya. Ya mweupe.
Cheza kule Rasta anakwenda kufika. Dakika zimekatika. Mechi ni 0-0 kati ya timu zote mbili, Espoir Ide na Aigle Noir. Subiri tuweze kuangalia hatua ya matuta, nani ambaye atakayefudhu na kuchukua kombe. Lakini timu zote mbili hizi zilipata nafasi nzuri, lakini wote walishindwa nafasi kiasi gani ya kuzitolea haki na kuweza kupata pointi tatu muhimu. Bwana, hii hapa ni Gwen Media, mimi ni J4G, tukutane muda mwingine.
Higuain Media, burudani kwa wote.